Hey, aise, hizi tuhuma ni nzito sana kwa Diamond Platnumz, lakini watu wa karibu wameendelea kuzithibitisha na kuonyesha kweli huyu Diamond Platnumz bwana anafanya vitendo hivyo. Mbosso Khan, Mbosso msanii wa WCB amethibitisha kama Diamond Platnumz anafanya michezo michafu kama ilivyoonyeshwa michezo hiyo ambayo anafanyiwa kama ilivyo trend kwenye mitandao kwamba alifanyiwa na P Diddy. Sasa Mbosso Khan amekuja kuthibitisha hilo. Kabla ya kuendelea kukupa update hii, ni kukumbushe wewe ambaye ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza, na ukishabonyeza hapo itatokea alama ya kengele, na ukishabonyeza alama ya kengele unakuwa tayari umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa channel yako hii pendwa ambayo inakusogeza karibu na matukio ambayo yanakuwa yana trend town. Pia unakuwa ni wa kijanja zaidi. Sasa Mbosso Khan ni msanii ambaye anatokea kundi la WCB na yupo chini ya WCB, lakini Mbosso Khan alitokea katika mara ya kwanza alikuwa ametokea katika kundi ambalo lilikuwa linaitwa Yamoto Bendi. Yamoto Bendi ilikuwa ni kundi ambalo alilotokea huyu Mbosso Khan. Sasa tukiachilia kumjua Mbosso Khan, najua unamjua. Sasa twende kile ambacho kimetuweka hapa, mada ambayo imetukutanisha mimi na wewe. Sasa huyu Mbosso Khan amethibitisha kama Diamond Platnumz anafanya michezo hiyo michafu. Mbosso Khan amehojiwa, je, kuhusu tuhuma hizi ambazo zinaendelea kati ya Diamond, Lukamba pamoja na meneja wake Babu Tale, kama ni kweli zina ukweli au kuna uongo. Mbosso Khan yeye amesema ni kweli kabisa, haya hiki kinachozungumzwa hakina uongo na wala sio cha kuficha, kwa kuwa yeye mwenyewe akasema, mbona niliwahi kuhojiwa nikamwambia, kuna mtu nikamwambia kwamba apate watoto japo mbele hatutajua nini kitatokea. Mbosso akasema dunia imebadilika sana. Maelezo au majibu ya Mbosso baada ya kuulizwa kwamba hiki kinachoendelea, alisema kwamba dunia imebadilika sana. Ukijiona wewe ni mwanaume ambaye nilijali kwa muda huo, hebu jitahidi upate watoto. Maana yake haujui mbeleni nini kitatokea. Kwa hiyo anakiri kwamba Diamond anafanyiwa vitendo hivyo, lakini alivyoulizwa mbona Diamond ana watoto, akasema hivi, Diamond alijitahidi kuanza mapema kupata watoto, ila kwa sasa hivi hawezi kupata mtoto tena mwingine kwa kuwa yeye ameshafanyiwa, ameshavunjwa kizazi. Yani Mbosso Khan kafunguka mazito kwamba huyu Diamond Platnumz amevunjwa kizazi, ila watoto alionao ni wa kwake, lakini kuanzia sasa hawezi kupata tena mtoto kwa kuwa tayari ameshavunjwa kizazi na P Diddy na hatoweza tena kupata watoto. Aise, hii ni moja ambalo ni zito sana, yani hili ni zito sana ambalo litamtafuna sana Diamond. Wanasema ustaa na pesa una gharama yake, hakuna kitu kisicho na gharama. Kwa hiyo pengine haya ambayo anayapitia Diamond Platnumz ni mambo ambayo analipia gharama za kuwa maarufu. Sasa kupitia hiki Mbosso amethibitisha kabisa kwamba Diamond Platnumz vitu alivyofanyiwa na P Diddy ni vitu vya ukweli. Sasa kwanza kabisa, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zangu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Kisha ukishabonyeza itatokea alama ya kengele, na ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Huyu ndiye Mbosso Khan, Shahrukh Khan wa Kusini, ambaye Muhindi wa Kusini, ambaye alikuwa anaimbia sana mapenzi, lakini anasema kwamba dunia ina mengi sana na mambo yanabadilika. Diamond amebadilika. Diamond sio yule ambaye wengi walimtegemea, kwamba Diamond ni sasa amebadilika na amevunjwa kizazi, hivyo hana uwezo tena wa kupata mtoto. Hayo ni maelezo ya Mbosso Khan ambapo aliulizwa kama kuhusu tuhuma hizi zinazoendelea, je, ni za ukweli au za uongo? Sasa ninasema kwamba Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea. Huyu ni Mbosso Khan ambaye amethibitisha au amedhihirisha kwamba Diamond Platnumz ni kweli anafanyiwa hivyo vitendo.